Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kukulia kwa Halima Saadia, sababu akina mama wa vijijini walikuwa wanatoka mjini wanakuja Maka kuja ilikuwa ni ajira kunyonyesha watoto. Wanachukua wale watoto wanakwenda kuwanyonyesha kwa ajira. Sasa hapa Mama Halima Saadia yupo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Mtume yupo kwa Mama Halima Saadia. Sasa anasema Mubarakfuri, anasema shaqqu sadri, Mtume alipasuliwa kifua akiwa mdogo. Anasema wa hakadha rajaa Rasulullah ila Bani Saad hatta idha kana ba'dahu bi ashhur, Mtume alipokuwa amekaa pale kwa miezi, ala qauli ibn Ishaq, wa fi sanati rabi'a, mwaka wa 4 min maulidihi, tangu alipokuwa Mtume ana miaka 4 tangu alipozaliwa, ala qauli almuhaqqiqin, kulingana na kauli iliyoelezwa na wanachuoni wataalamu wa sira, Ibn Sa'd katika Tabaqat, Muruj adh-Dhahab lilMas'udi, Dalail an-Nubuwa ya Abu Nuaim, na kauli Ibn Abbas, wanasema ilikuwa ni mwaka wa 5. Wanasema waka hadithu shaqqu sadri, Mtume alipasuliwa kifua, alipasuliwa kifua akiwa na miaka 4 miaka 5. Rawa Muslimun, anasimulia Imam Muslim an Anas, kutoka kwa Anas anasema sasa Mtume alikuwa anasimulia wakati tayari kisha kuwa na akili, sasa ni Mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahu Jibril, kwamba hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alifatwa na Jibril, wa huwa yal'abu ma'al ghilmani, Mtume alikuwa anacheza na watoto wenzake, ana miaka 4 anacheza na watoto wenzake. Akaja Jibril, fa akhadhahu, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaraahu, akamlaza chini. Akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaraahu, akampiga chini. Alipomlaza chini, fashaqqa an qalbihi, akapasua moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana alimpasua kifua, akauchukua moyo wa Mtume akautoa. Operation ya kwanza duniani ambayo ni operation imefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Akatoa moyo. Alipoutoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fastakhraja minhu, akatoa katika ule moyo wa Mtume alaqa, kijidonge cha damu. Akatoa katika moyo kijidonge cha damu. Faqala, akamwambia hadha hadhu shaitani minka, hii ni dosari ya sheitani ilikuwa katika moyo wako. Yani ni jambo ambalo kama lingeachwa, ina maana Mtume angekuwa nalo. Thumma ghasalahu, akaukosha moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tasti min dhahab, katika beseni la dhahabu. Operation hiyo. Bimai Zamzam, kwa maji ya Zamzam. Alikuwa anacheza na watoto, na wale watoto wanaona namna ile wakaona. Thumma la'mahu, kisha akaukusanya ule moyo, wadhamma ba'dahu ila ba'd, akaunganisha ule moyo namna alivyokuwa ameupasua. Thumma aadahu fi makani, akauchukua ule moyo wa Mtume alikuwa ameupasua akaurejesha Jibril alayhi salam pale alipokuwa ameutoa. Operation hiyo. Jibril akaondoka zake. Mtume ananyanyuka pale, wajaa alghilmanu yasauna ila ummihi, wakaondoka wale vijana wale watoto wenzake wanakwenda kwa mama yake mlezi, yani ila dhirihi, kwa mama mlezi. Faqalu, wakamwambia mama Halima, inna Muhammadan, hakika Muhammad mwenzetu, qad kutila, ameuawa. Sababu walimuona amelazwa chini akapasuliwa kifua na damu inatoka. Qad kutila, ameuawa. Ilipofika ile habari, mtoto ni wa watu, umekabidhiwa, inakuwaje? Mama Amina na waliokuwepo pale, fastakbaluhu, wakaenda wakamkuta Mtume sala sallama muntaqi'u laun, ay mutaghayyiru laun, alikuwa ameshabadilika rangi. Qala Anas, Anas anasema waqad kuntu ara athara dhalika almakhit fi sadrihi, wakati mwingine nilikuwa naona athari ya mishono Kifuani kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi po katika Sahihi Muslim, Kitabu al-Iman, Babu al-Isra, hadithi ya 261. Anasema alikuwa anaona mshono namna Jibril alivyourejesha. Ndio maana Mtume hakuwa na bifu, katukanwa, kakerwa. Aliyofanyiwa Mtume kwa mimi shekhe sikubali na maindi. Wewe cheka tu rafiki yangu, sikubali. Mtu anasema sasa wewe shekhe unakasirika bana, sijui mashekhe. Mimi shekhe sio Mtume na maindi. Sawa, hata kwenye hela na maindi, mzigo na maindi. Ndio maana kuna daladala moja imeandikwa hela haina shehe.